Trendi za magari pamoja na kuonesha vitu baadhi vya samani vimekuwa kama kuna tofauti kidogo katika kiwanda cha Bongo Flava. Upepo design kama umechange na upepo sasa hivi umeangukia kwenye majumba. Zamani ilikuwa ni magari pamoja na vitu vingine, macheni, manini, lakini sasa hivi watu kama wameamka kwenye kujenga. Umeona bwana, mwaka 2024 ni mwaka ambao tumefanikiwa kuona vingi sana ambavyo vimefanyika kwa baadhi ya wasanii wetu ambao wa kiwanda hichi cha Bongo Flava. Leo nimekuletea baadhi ya listi ambayo ya wasanii ambao wamefanikiwa kujenga nyumba zao. Miongoni mwa hao watu hapa namzungumzia yupo bidada Wolper. Umeona bwana, Wolper ame bonge moja la jumba, ameonyesha bonge moja la jumba lake ambao mpaka sasa hivi anakaa katika hiyo nyumba. Yaani ni nyumba fulani ambayo ina hadhi ya kukaa star. Lakini pia Baba Levo juzi kati hivi amezindua nyumba yake. Umeona bwana, yenye bonge moja la jumba, fence fulani hivi, gorofa fulani hivi ambalo limekaa vizuri kabisa, ambayo ina standard ya kukaa msanii. Umeona bwana. Lakini pia mtangazaji mkubwa katika nchi ya Tanzania hapa anamzungumzia Mwijaku, naye pia ana bonge moja la jumba lake ambalo liko maeneo fulani hivi ya Kigamboni. Umeona bwana. Ukitoa huyo, kuna watu baadhi ambao pia wengine wamefanikiwa kuonesha majumba yao. Umeona bwana, tutakuwa tunaenda mdogo mdogo katika kujua ni nani na nani ambaye wamefanikiwa kuonesha majumba yao. Umeona bwana, wengine pia lakini hawajafanikiwa bado kutuonesha nyumba zao, lakini ndo bado wanaendelea mdogo mdogo kujenga. Baadhi tunaona baadhi ya picha, lakini pia mtu kama Chino pia anawajengea wazazi wake nyumba ambayo amewajengea wazazi wake, atakuja kuizindua, watu watakuja kuona. Umeona bwana. Kwa hiyo ni unyama ni mwingi katika kiwanda cha Bongo Flava na entertainment kwa ujumla. Design kama upepo umechange na watu kibao sasa hivi wana majumba yao. Umeona bwana, design ya kushindana kumiliki baadhi ya simu, lakini pia kumiliki mandinga makali. Sasa hivi upepo umechange, watu sasa hivi wanamiliki majumba. Umeona bwana, wana enjoy life, na sisi pia tuna fly kile ambacho wao wanachokifanya. Umeona bwana, eh? Mimi naitwa Pino Rhymes to the Jamaica Bad Talented Wise, the Swagger Presenter unaweza kanisa. Niko hapo kwa ajili ya kukuletea yale ambayo yalikuwa mazuri kupitia entertainment industry. Umeona bwana, hapa ni ENT Entertainment, unyama. Mimi naitwa Pino kama nilivyokuambia, au sio? Hapa ambayo unaiangalia sasa hivi ni Kolila Media. Search pale kwenye YouTube channel yetu, andika kama Kolila Media, utatupata live kabisa, afu tunakuwa fresh kabisa kwenye mwezi. Yote mazuri yanapatikana hapa, lakini pia ukinikosa hapa, njoo katika ukurasa wangu wa Instagram ambao natumia kama Pino_Rhymes TZ, na kwa fresh kabisa. Lakini pia ukijiba, ukipata nafasi, dondoka pale kwenye TikTok, andika kama Pino_Rhymes, inakuwa unyama. Unyama ni mwingi pia. Usubscribe kwenye ukurasa wetu wa YouTube pamoja na kushare video na pia kutoa comment yako, kulike, utakuwa umetisha kinoma noma. Bye bye for now.